Yep, mambo vipi mfuatiliaji wa page hii ya Instagram ya Sistiinho. Huu hapa ni uchambuzi wa vitu kadhaa ambavyo nimeviona kwenye mchezo kati ya Azam FC dhidi ya klabu ya Mlandege. Vitu ambavyo nimevinotice ni kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza ambacho nimekinotice ni namna ambavyo Yusuf Dabo amekuwa akiwatumia mabeki wa pembeni Pascal Msindo pamoja na Chilambo. Anawatumiaje kwenye mifumo yake? Ni positioning zao wakati timu ikiwa na mpira. Azam FC ikiwa na mpira baada ya build up yao tunajua inaanzia nyuma, lakini mara nyingi Mlandege walikuwa wanazuia zaidi kwenye nusu yao then wawashambulie Azam FC. Sasa Azam FC namna shambulizi lao linavyoendelezwa inategemea sana positioning za Chilambo pamoja na Msindo, na kwenye hilo mimi nikakuja kugundua kwamba hao ndo playmakers wa Azam FC, wao ndo wanaamua timu icheze vipi. Kivipi? Ni namna ambavyo wanakuwa wanajiposition kwenye kulingana na majukumu ya kwao kuendana na mbinu za Dabo. Azam FC ikiwa na mpira kwenye ikianza ku approach phase ya pili, utaona Chilambo pamoja na Msindo namna ambavyo wanakuwa bado wapo kwenye chaki. Then wakianza ku progress kuanza kwenda mbele, utaona wingers wa Azam FC Ayub Lyanga pamoja na winga wa kushoto, utaona namna ambavyo wanatanua kuelekea maeneo ya pembeni mwa uwanja kwenye mapana wa uwanja ili kutanua backline ya timu pinzani. Kutanua backline ya pinzani inategemeana na namna ambavyo wanakuwa wanafuatwa na hawa fullbacks wa Mlandege. Then wakishatanuka utaona kuna space kubwa sana inabaki kati ya beki wa kati na beki wa pembeni, kati ya beki wa kati na beki wa pembeni. Hizo space tunaita ni half space. Hizo half space ndo zinashambuliwa au ndo zinatengeneza gap linaloshambuliwa na Chilambo pamoja na Pascal Msindo. Zikishashambuliwa inaenda kutengeneza kitu tunaita wide overload, yani namba kubwa sana ya wachezaji wa Azam FC pembeni. Hiyo inaenda kutengeneza pia combinations. Kwa maana ipi? Baada ya hao kushambulia hizi half space, utaona pia positioning ya hawa wawili wa katikati Akamiko pamoja na Yannick Litombo Bangala pia inavyobadilika. Inabadilikaje? Pascal Msindo na Chilambo wakishashambulia haya maeneo, utaona namna ambavyo Akamiko pamoja na Bangala wana screen maeneo ya pembeni mwa uwanja. Wakisha screen maeneo ya pembeni mwa uwanja inakuwa na faida mbili. Kwanza ni wana support haya mashambulizi ambayo yanakuwa yameshafika somewhere ya maeneo haya, then kwa wao kujiposition maeneo kama haya, then pia hiyo tunaita kama rest defense, lakini pia at the same time wanafanya wide overload. Wide overload kwa maana gani? Kwa maana ya kuongeza namba kwenye maeneo ya pembeni mwa uwanja na kufanya idadi kubwa ya watu kwenye maeneo ya pembeni mwa uwanja. Mfano shambulizi likipita upande wa kulia, utaona Akamiko ana support shambulizi, Lyanga akiwa ametanua backline, Chilambo kashambulia space, na hapa kuna winga, hapa kuna fullback wa timu pinzani. Kwa hiyo akiongezeka Akamiko inakuwa 3 versus 2, kwa maana watu watatu zaidi ya wawili wa pembeni. Kwa hiyo hapo tayari kuna numerical superiority, faida ya idadi. Kwa hiyo ni rahisi sana Azam FC kuvuka hii zone na kuweza kufika kwenye final third, kwenye theluthi ya mwisho wa uwanja. Lakini kadhalika utamwona Bangala, shambulizi likipita kulia, utamwona Bangala anavyojiposition mbele ya mabeki wake ili kulinda rest defense. Kwa hiyo anakuwa na rest defense ya watu wanne. Upande shambulizi linalopita kunakuwa na Akamiko, then kwenye eneo la katikati kunakuwa na Bangala kulinda zone ya 14 ya uwanja isije ikafikiwa kwa kirahisi, lakini pia kunakuwa na center backs wawili nyuma. Lakini shambulizi likipita huku kushoto pia kadhalika kunakuwa kuna wide overload ya Bangala kusupport shambulizi na kutengeneza hiyo rest defense ya watu wanne, lakini pia kunakuwa kuna wide overload ambayo inamhusisha winga ambaye anakuwa ameshatanua maeneo pembeni mwa uwanja, Msindo ambaye anakuwa ameshashambulia half space na kutengeneza 3 versus 2 nyingine ya winga na fullback wa Mlandege versus midfield wa Azam, fullback wa Azam na winga wa Azam. So hizi ni namna ambavyo Azam FC wamekuwa wakitumia kufika, na hawa wawili Chilambo pamoja na Pascal Msindo ndo wamekuwa kama wachezeshaji wa hizi timu. Tunajua Azam FC kwa sasa inakosa kiungo mshambuliaji wao Faisal Salum ambaye yupo kwenye kambi ya timu ya taifa. So kwa kipindi hichi na hata kabla na hata wakati ujao, kwa ninavyoona mbinu za Dabo zinawategemea sana fullbacks kuingia ndani, inverted fullbacks, lakini ku act as a playmakers, wachezeshaji wa timu. Na hicho ndo nilichokuwa nimekuandalia kwa siku ya leo, namna ambavyo Azam FC inawatumia mabeki wa pembeni kuwa playmakers. Asante na karibu tena kwenye uchambuzi kwa siku nyingine kama huu.